Leo hii katika makala yetu ya kilimo biashara, nilifunganisha virago vyangu na kufunga safari ya moja kwa moja hadi jimbo la Bungoma, maeneo ya Bumula Mianga. Hapa nilikutana na mabingwa wawili, Bwana Wekesa na Bwana Wanyama, ambao wametia fora katika masuala ya kilimo biashara, haswa ufugaji wa ng'ombe na mbuzi wa maziwa.
Mimi kwa majina mimi naitwa Dominic Wekesa.
Aha, Wekesa. Unatokea maeneo yapi, Dominic?
Mimi natokea hapo Mianga
Maeneo ya Bungoma.
ya maeneo ya Bungoma.
Ni shughuli gani ambayo imekuweka hapa, Dominic? Shughuli gani ambayo imekuweka hapa?
Shughuli ni ile ambayo imeniweka hapa ya kufuga hizi wanyama zangu hizi
Ambao ni mbuzi.
ni mbuzi.
Mbuzi inatumika kwa shughuli ipi? Mbona unafuga mbuzi kwa faida gani?
Kwa faida vile nimefunga mbuzi imenifaidika tangu vile nilileta hizi mbuzi karibu saa hii miaka 3. Namfuga inaniletea maziwa na hiyo maziwa inanitumia tu kwa watu wote, kwa familia yangu yote. Ndio sababu ndio nimefanya nikafuga hizo mbuzi.
Ukiwa nayo, kitu ya kwanza inakupea mbolea ya shamba, kitu ya pili inakupea lishe bora. Juu hii maziwa ya ng'ombe iko na madini mingi kwa mwili, tena inasaidia mwili. Ukikunywa maziwa mwili yako tena inakuwa iko strong.
Kulingana na Wekesa, amewafuga mbuzi watano wa gredi ambao aliwanunua kwa bei ya takriban shilingi 20,000 kwa mbuzi mmoja. Na mbuzi hawa yeye huwakama kila asubuhi na jioni. Ushuhuda wake ni kuwa maziwa ya mbuzi ni tamu sana ukilinganisha na yale ya ng'ombe.
Mbuzi huyu ni wa grade, huyu ni wa grade.
Ya grade.
Mbuzi wa grade ulimpata aje? Ulimnunua pesa ngapi?
Hii nilinunua 20,000.
20,000. Na mbuzi unasema unamkamua. Kwa siku unamkamua mara ngapi?
Kwa siku inakamuanga mara pili, asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni. Na unakamua kiwango gani cha maziwa?
Kwa maziwa inaweza kuwa kama ni asubuhi inachukua vikombe 3. Naweza toa vikombe 3.
Kama ni jioni?
Jioni vikombe 2.
Maziwa ya mbuzi kulinganisha na ng'ombe yana utofauti gani?
Lakini vile nimeshafuga hizo wanyama, hii maziwa ya mbuzi inakuanga nzito hata kwa chai, hata ukikunywa chai inakuwa nzito, inasindaka ile ya ng'ombe.
Na una mbuzi wangapi?
Hapo niko na mbuzi 5.
Kuna mbuzi watano. Ng'ombe, hawa ng'ombe hawa. Mnakamua ng'ombe wangapi?
Hapa ng'ombe tunakamua watatu.
Hawa ni ng'ombe mnakamua kiwango gani cha maziwa kwa siku?
Maziwa kwa siku, unajua ng'ombe analingananga kukamuliwa, analingananga vile wewe mwenyewe umemulisha. Ukilisha vizuri, anaweza toako, yani maziwa mzuri, tuseme kuanzia ng'ombe moja kama amekula vizuri anaweza toa kama vikombe 12 ama vikombe 7, lakini sasa hawa saa hii maziwa imerudi chini kwa sababu ndama zimekuwa kubwa. Sasa si maziwa mingi saa hii, siwezi sema ni mingi. Saa hii iko chini kidogo kwa sababu watoto wamekuwa wakubwa.
Kwa hivyo umuhimu mkubwa wa hawa ng'ombe ni maziwa tu, ni maziwa tu.
Maziwa ikiwa mingi tunaweza uza, ingine tunatumiako. Alafu tena wakiwa wengi tunaweza uza, tena ni biashara, inaweza kupatia pesa.
Kwa upande mwingine, Wanyama hutumia mfumo wa AI kuwapa ng'ombe wake ujauzito, mfumo ambao una hitilafu wakati mwingine.
Hizi ng'ombe hatutumiangi ndume, huwa tunatumia AI ile ya kupandisha tu ile.
AI changamoto zake ni zipi?
Changamoto za AI saa zingine unaweza weka mbegu na haishiki. Tena inabidi tena urudie, na tena ukirudia tena inabidi unafanya namna gani, umelipa. Kwa sababu tena umepoteza hizo zenye umelipa, tena umeweka, tena inakataa kushika.
Kwa nini isishike? Shida huwa ni nini?
Shida sijui inakuanga ni mbegu yenye imeweka ama hapo sasa sijaelewa vizuri. Changamoto ya ng'ombe saa zingine mara mingi wakati kama kuna kiangazi hivi, nyasi ikikauka Kunakuanga na changamoto, lakini saa zingine sisi wakati mvua ikinyesha mingi, chakula ikiwa mingi, ni tunatengenezanga silage ambao unaona hapa ilitolewa imeisha. Sasa tumebaki na vitu mbili, hiyo na ile ya pale. Juu kiangazi ikikuja mingi, tunatoa hiyo silage kidogo, alafu tunaongeza tena majani ya kirini.
Na matibabu tuseme veterinary anakujanga mara ngapi hivi kwa wiki ama kwa mwezi ama kwa mwaka?
Veterinary wa ng'ombe, ng'ombe tu ukiilinda vizuri, ukiangalia pande ya kuosha, tuseme tibu, kuiosha na tibu. Ukiosha vizuri ng'ombe, anaweza chukua karibu miezi 3 ama hata zaidi kabla hajaona daktari, kwa sababu yani vile wewe mwenyewe unaitreat. Ukiitreat mahali inalala, inalala vizuri, chakula yenye inakula safi, maji safi, mdudu wa ugonjwa kuingia kwa ng'ombe inakuanga ngumu. Lakini ukimweka bila kumwangalia vizuri, hapo ndio unaweza pata pa mwanzo lazima uite daktari. Pembe kuna ng'ombe mwenye anazaliwa hana pembe, lakini yule mwenye anazaliwa na pembe tunakata. Kwa sababu ukiacha ng'ombe na pembe, huyu wa grade anamuonyeshanga picha mbaya.
Na pia anaweza leta vita.
Tena anaweza leta vita kuumiza wengine.
Daima siku zote niite Andiva Allan nami nitafurahi. Heri njema za Krismasi na mwaka mpya wa 2025.